Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu, imekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu ndoa. Ndoa ikiwa ni mjumuisho wa mwonekano wa umbo la mwanamke na mwonekano wa umbo la mwanamume, na kupatikana sura moja ya mamlaka ya ndoa, ya uwepo wa ndoa. Kwa uwepo wa umbo la mwonekano wa lamani ya mwanamke na uwepo wa umbo la mwonekano wa lamani ya mwanamume kwa vile viungo vyake, ndipo ikapatikana lamani moja ya sura ya uwepo wa ndoa. Ndoa ni sura, ndoa ni uwepo na mamlaka. Ndoa imekamilika kuwa sura moja ya lamani ya mwanamume na lamani ya mwonekano wa mwanamke, na kufanya ndoa ndiyo ikawaweka pamoja, yani ndoa ndiyo ikawa lamani ya sura moja ya umbo la mwanamume na umbo la mwanamke. Ndoa ikaweka pamoja, ndoa ikawa ni sura moja ya wewe hapo ulipo katika ndoa, na umekuwa ni sura moja wewe mwanamke na mwanamume katika uwepo wa ndoa, kwa kuwa chochote ulicho nacho wewe mwanamume ndicho alicho nacho mwanamke. Yani sura yako wewe mwanamume ndio sura alionayo mwanamke, ingali kila mmoja yu katika lamani ya mwonekano sawa na viungo vyake. Na huyu ndipo akaitwa mwanamke, na huyu akaitwa mwanamume, huyu akaitwa mume, na huyu akaitwa mke. Sura ni moja, yani ndoa, lakini lamani ya mwonekano wa umbo ni mawili. Na kufanya ukiwa kwenye ndoa, hatuzungumzii maumbo ya mwonekano wako, hatuzungumzii mwanamume wala hatuzungumzii mwanamke, kwa kuwa katika ndoa kinachozungumziwa ni ndoa, ni ndoa, ni sura ya ndoa, ni sura iliyopo kwenye wote, ni sura iliyopo kwa mwanamke na sura iliyopo kwa mwanamume, ndiyo inazungumziwa katika ndoa, na ndiyo inatawala ndoa, na ndiyo uwepo na pumziko. Sura ikiwa na maana wewe mwanamke una midomo na mwanamume ana midomo, ni sura moja ya mdomo. Una macho na yeye ana macho, ni sura moja ya macho. Una viungo hivyo kwa majina yake sawa na mwonekano wake, ndivyo alivyo navyo mwenzako au mwanamume kwa majina yake sawa na mwonekano wake, na kufanya wote ni sura moja. Viungo vya uzazi ni viungo vya uzazi. Hichi kimeitwa jina hili sawa na jinsi kilivyoonekana, na hichi kimeitwa hivi sawa na jinsi kilivyoonekana, lakini vyote ni viungo vya uzazi, zote ni homoni za uzazi, zote ni sura moja ambao wote mnakuwa nayo, na kukufanya wewe mwanamke na wewe mwanamume, yani mume na mke, kuwa ni sura moja ya kila mmoja ya alicho nacho, na ikawafanya mkawa kwenye mamlaka moja ya ndoa, kwani wote mna sura moja, mna sura moja katika lamani za mwonekano wako. Ukisimama wewe mwanamume, mwanamke hayuko hapo kwa umbo la mwonekano wako huo au ramani yako hiyo. Ukisimama wewe mwanamke, mwanamume hayuko hapo. Lakini baada ya uwepo wa ndoa, kuungana kwa mwanamume na mwanamke, ikatengeneza ramani moja ya ndoa, mamlaka ya ndoa, mwonekano wa ndoa na pumziko lake. Ndoa ni mamlaka iliyokamilika, na raha ya ndoa kwa wanandoa ni kuishi mamlaka ya ndoa. Na mamlaka ya ndoa ni sura ya ndoa ambayo ni hiyo kila mmoja anayo sawa na umbo la mwonekano wake. Na raha ya wanandoa ni kila mwanandoa kuwepo siku zote. Umbo la mwonekano wa kila aliye ndani ya ndoa, yani mwanamume na mwanamke, kila mmoja liwepo milele. Kwa kuwa pumziko ni kuishi milele, na raha yake ni kuendelea kuwepo milele na kuonekana, kwa kuwa kinachoonekana ndiyo kinachotawala. Kiungo chako wewe mwanamume, kwa hiyo sura moja iliyo sawa na kwa mwanamke, kwa ramani ya mwonekano wa kiume iwepo milele. Umbo la chakula kwako wewe mwanamke sawa na mwonekano wako kiwepo milele. Hiyo ndiyo raha ya wanandoa. Homoni zako za kike ziwepo, homoni zako za kiume kwa muonekano wake ziwepo, ingali wote ni sura moja ya uzazi, ni sura moja ya kuishi kwanu, na ndoa ndiyo imewaweka pamoja, mkaishi pamoja, kwa kuwa mmefanana sura. Tazama wewe mwanandoa, hicho kinachofanyika kwenye ndoa, unachokifanya wewe ndiyo raha yako, kwa kuwa ni sura ya ndoa, ni sura hiyo hiyo kinachofanyika na mume wako, ni sura hiyo hiyo na kinachofanyika na mkeo, lakini kwako, kwa umbo la mwonekano wako, ndiyo raha ikiendelea kuonekana na kuwepo na kufanyika. Unachokifanya ndiyo kipo, umbo lako ndiyo lipo, mwonekano wa viungo vyako vya kike na au vya kiume ndio upo, ndio utawala. Kila kachembe kaliopo katika umbo la mwonekano wako ndio kapo. Kwa mwonekano huo, kwa kuwepo kwake siku zote, pasipo kushare, pasipo kushirikisha mwonekano wako na kingine, ndiyo pumziko lako na kukufanya ndani ya ndoa. Wewe unachokifanya hicho ni kwa furaha yako. Ndiyo, unachomfanyia mkeo wako ni furaha yako kwa umbo la mwonekano wako huo, lakini siyo ya kwake. Unachomfanyia mume wako ni furaha yako wewe mke, siyo furaha ya mume wako, kwa kuwa kila mmoja ameibeba furaha yake kwa kuwepo kwake, na furaha ya unachokifanya ni kuwepo kwake, ni kuwepo kwa hicho unachokifanya ndiyo furaha.
Aumpikii chakula mumeo ili mume wako afurahi, bali wewe kupika kwako chakula ndiyo furaha yako wewe. Uwepo wa mwonekano wa umbo la mwanamke kwa chakula alichokipika yeye ndiyo furaha. Wewe mwanamume, hizo zawadi, hiyo pesa, chochote unachokileta nyumbani kwako na kumpa mke wako, siyo furaha ya mke wako, ni furaha yako. Inakufanya wewe umbo la mwonekano wako huo kuwepo milele. Hicho unachokitoa kiwepo katika sura ya lamani yako, sura ya umbo la mwili wako kikawepo. Mwimbie mume wako, mwimbie mke wako. Kumwimbia sio furaha ya mke wako, ni furaha ya sauti ya wimbo huo unavyotoka katika kinywa chako. Kuwepo kwa sauti ya wimbo huo ndani ya kinywa chako, vivo kwa mkeo, vivo kwa we mwanamume. Mfanyie hicho mke wako, mfanyie hicho mume wako, kwa kuwa unachokifanya ndiyo raha, ndiyo furaha, ndiyo pumziko. Kwa kuwa katika ndoa, mamlaka ya ndoa, hakuna kinachoweza kuwazuia. Sio jua, sio mwezi, sio moto, wala sio baridi, wala si chochote, bali kwa uwepo wa ndoa na mamlaka yake, wewe kazi kwako ni kufurahi, ni kutenda hicho kwa mke wako, ni kufanya hicho kwa mume wako. Mwimbie mume wako, mwimbie mke wako, mnunulie zawadi, fanya unachoweza kwa furaha yako, kwa kuwa kuwepo kwake unachokifanya kwa umbo lako wewe mwanamume, kwa umbo lako wewe mwanamke, ndiyo furaha, kwa kuwa yote ni sura moja ya unachokifanya kwa mke na kwa mume, lakini kwa mwonekano wako kufanyika kwake ndiyo furaha. Mwonyeshe ulichonacho mke wako, mwonyeshe ulichonacho mume wako, kwa umbo la mwonekano wako, mwonyeshe, mpe kilicho chako, maana kumpa kwako ndio raha yako. Hata huko katika chumba chenu, katika utulivu wa furaha yenu, peaneni kwa ujuzi kila mmoja anavyoweza, na sio kujificha ficha, kwani raha ni hicho unachokitoa, ni huo ujuzi wako, ni sura ya mwonekano wa hicho unachokifanya. Usiseme eti sasa hivi tuna watoto, kwa hiyo mengine hatafanyika. Nakwambia hivi, katikati ya watoto kuna cha kufanya kwa mume wako, kuna cha kufanya kwa mke wako, kwa ujuzi mzuri wa kupendeza. Katikati ya mawingu, katikati ya jua, katikati ya mvua, kuna kitu cha kufanya kwa mume wako na kwa mke wako, kwa furaha yako wewe. Sijui sasa hivi mmezeeka, aliyokuambia nani mmezeeka? Ndiyo, kwa mtazamo wa wale wanaokutazama kwa umri wako watakuona vivyo, lakini hata kama mmezeeka, basi ninyi, wewe mke na mume, si bado mko pamoja? Uzee uko wapi? Ingali bado mnafanana, maumbo ya mwonekano wenu yanafanana, Uzee utakuwa wapi? Kwa mume wako wewe bado ni keki iliyotoka jikoni. Kwa mke wako wewe bado ni keki iliyotoka jikoni, ikiwa na maana milele wewe ni keki iliyotoka jikoni. Wewe sio mzee kwa mume wako, wewe sio mzee kwa mke wako, wewe sio mgonjwa kwa mume wako, wewe sio mgonjwa kwa mke wako. Kwa hiyo furahia ndoa yako, kusiwe na chochote cha kuwatenganisha. Vyote ni uongo, kwa kuwa uwepo wa ndoa haujawatenganisha na chochote. Ugonjwa haujawatenganisha, chakula hakijawatenganisha, watoto haijawatenganisha, chochote hakijawatenganisha, bali kila mmoja afurahi kwa kutenda kwake, afurahie umbo la mwonekano wake. Ndoa imewapa furaha. Haukujua kwamba unalolitenda hilo haumtendei huyo mume wako, bali unatenda ni furaha ya kuwepo kwako. Wala wewe haumtendei mke wako, bali ni furaha ya kuwepo kwako. Pasipo kujua, ukaiacha ndoa yako, ukaacha kuzaa, ukasema wewe labda unateseka, labda uko hivyo, na mwanamume au mwenzako hateseki. Nakwambia hivi, kuzaa kwako sio mateso, kuzaa kwako sio mateso. Na muda mwingine unatengeneza maumivu ya kuthibitisha kwamba ulipo unateseka, ili uache kufanyia mume wako, uache kutenda mume wako hicho kwa sura ya mwonekano wako, ili akupikie yeye, ili akufanyie yeye, umwonyeshe jinsi mnavyochoka. Wewe mwanamume umwonyeshe mkeo jinsi mnavyochoka, jinsi ulivyo mchosho. Na kwambia hivi, ilikuwa ni kutokujua kwamba unachokifanya ndiyo furaha yako, na kukaa na kutengeneza maumivu ya kumwonyeshea mchosho wako, unajidanganya, kwa kuwa Mungu kwa umbo la mwonekano wako wewe mwanamke alikupa maumbile ya viungo vya kuweza kuzaa vizuri pasipo uchungu. Kama ilivyo mwanamume anapotoa mbegu zake kwako pasipo uchungu, ndivyo wewe alivyokupa uzao huo pasipo uchungu. Kwa kuwa uchungu au jasho ilikuwa ni kumtisha mwingine apate kujua, upate kujua kwamba pale alipo ni pagumu, panatesa, sio utawala. Wewe hauna thamani kama yeye. Lakini nakwambia kila mmoja anachokifanya ni sura moja, ila huonekana sawa na ramani ya umbo la mwonekano wako huo. Kwa umbo la mwonekano wako huo wa ramani yako hapo, alijua utazaa kwa furaha. Wengine mnatamani kuugua, mnaumwa uchungu, mnaumwa maumivu na jasho, ili mwenzako akufanyie ukahisi ndio furaha yako. Lakini nakwambia, kufanya wewe kwa mwenza wako ndiyo furaha yako. Ni heri leo shindaneni kumfanyia mwenzako, kumpikia mwenzako, kumwimbia mwenzako, kumwonyesha ujuzi wa mwonekano wako mwenza wako, na hiyo ndiyo furaha yako. Mmepewa ndoa tamu, uwepo wa ndoa wenye utulivu, uwepo wa ndoa wenye pumziko, na sura ya ndoa kwa kuishi kwako, kwa umbo la mwonekano wako huo. Nenda ukafurahie ndoa yako, nenda ukafurahie ndoa na pumziko la ndoa yako. Kaa kwenye ndoa yako, kaa kwenye pumziko lako, kwa kuwa kukimbia ndoa ilikuwa ni kukimbia mwonekano wako wewe mwanamke, mwonekano wako wewe mwanamume, yani kuikimbia raha yako. Visingizio vingine vya mashtaka vya kuona yule akufanyii hichi ndio maana umetoka, sicho. Wewe ndio ufanyi. Usiwe na kisingizio, kwa kuwa nje kisingizio ni kutoka nje ya ndoa, ni kutoka nje ya uwepo wa ndoa. Na ukitoka nje ya uwepo wa ndoa utabaki hauna ndoa, ukiendelea kutafuta mashtaka ya kushtaki kwa mafundisho ya kurudi kwenye ndoa. Lakini mimi ninaongea na wewe katika uwepo wa ndoa, utawala, pumziko, raha ya ndoa.
Poa poa.
Kwa hiyo kuanzia sasa anza kufanya hicho kwa mkeo ulichokuwa unaficha ficha ukisema kwa sababu yoyote. Tenda wewe ndio raha yako. Mfulie mume wako, mletee zawadi mke wako, mwimbie, fanya kama yale mlipokuwa mnakutana. Watoto sio sababu ya wewe kutokufurahia ndoa. Furahia ndoa yako, usione aibu. Watoto watakuonaje siku moja unafagia nyumba yako wewe mwanamume? Siku moja unapasi nguo za mke wako. Usitazame watakuonaje, kwa kuwa kilicho nje hakuna kinachoongezea mamlaka ya ndoa yako wala kupunguzia mamlaka ya ndoa yako, kwani ndoa yako imekamilika kwa mamlaka ya ramani ya sura yake. Kwa hiyo pata pumziko la ndoa yako, ishi ndoa yako, pokea uwepo wa ndoa yako, pokea mamlaka ya ndoa yako, pokea uzuri wa ndoa yako. Nenda ukafurahie ndoa yako na Mungu aliyeifanya na kuuona uwepo wa ndoa yako kwa kuipa mamlaka ya ndoa yako. Leo hii ninaona utamu wa ndoa yako unakuwa kwako. Wewe uliyekuwa umetoka katika ndoa yako, leo hii kwa kuanza kufanya hayo ndani ya moyo wako, kwa kuanza kufanya hayo katika familia yako, ndoa hii inakuwa kwako kwa furaha isiyo na mwisho, kwa mwonekano wa kutenda kwako. Pokea na amani na furaha ya uwepo wa ndoa iwe pamoja nawe.